Abdallah Ng'anzi. Vijana wa kike waliopata fursa ya kujiunga na mafunzo ya ualimu wa soka wametakiwa kuyazingatia mafunzo hayo ili kusaidia kuibua na kukuza vipaji vya soka la wanawake hapa nchini. Hii imekuwa ni hatua nzuri inayofanywa na shirikisho la soka hapa nchini TFF ya kuinua soka la wanawake ili iweze kuibua fursa nyingi kwa vijana. Mwandishi wetu Aisha Kaluta na taarifa zaidi.
Nitangaze rasmi kozi imefunguliwa.
Ni hafla fupi ya uzinduzi wa kozi ya ualimu wa soka kwa watoto wa kike iliyofanywa na shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini TFF. Jumla ya wanawake 30 wameshiriki katika mafunzo hayo kwa lengo la kukuza na kuendeleza kabumbu hapa nchini kwa upande wa wanawake. Vijana hao wamehimizwa kuyazingatia mafunzo hayo yanayotolewa na TFF ili kuibua vipaji vingi katika soka la wanawake Tanzania.
Waombe tumzingatie haya, lakini mjue kwamba tumeingiza rasilimali nyingi tu kwa ajili ya mafunzo haya. Kwa hiyo angalau tupate thamani ya fedha ambayo imetumika kwa ajili ya hayo, ili baadaye iweze kutuzalishia wachezaji wengi na ambao wamezalishwa kwenye mifumo ambayo inastahili, kwa sababu tayari mmepata mafunzo na mtajua kwamba mnatengeneza watu wa kwa utaratibu gani.
Mwenyekiti wa soka la wanawake hapa nchini Amina Karuma ametoa wito kwa wanawake kujiunga na mafunzo hayo, huku baadhi ya wanafunzi wakiahidi kufanya vizuri katika sekta hiyo.
Kwa wanawake wote wa Tanzania wana michezo na ambao huwa wanapata nafasi hizi kuja kwenye hizi kozi. Hizi kozi jamani ni jambo kubwa mno. Hizi kozi wenzetu wanaume wanalipa, sisi ni bure.
Mimi nina elimu ya kucheza tu mpira, lakini nafasi kama hii imekuja, kwa hiyo nimeipokea vizuri. Ina maana inanipa changamoto hata baadaye nitamaliza kucheza mpira na wengine nitawafundisha zaidi.
Itanisaidia sana kwa sababu nimecheza na ujua mpira na natamani pia kuona nikiwa kama mwalimu sehemu ya mpira ya wanawake pia.
TFF imedhamiria kuendeleza soka la wanawake kwa kuanzisha mafunzo hayo ambayo yamepangwa kufanyika katika mikoa mbalimbali hapa nchini. Aisha Kaluta, TBC.
Asante sana Aisha Kaluta kwa taarifa.